Bwana Yesu apewe sifa, watoto wa Mungu Baba aliye hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninamshukuru Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu kwa nafasi tena aliyotupa kwa ajili ya utukufu wake. Tumekusanyika kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, na ibada tuliyo nayo ni ibada ya kujifunza neno la Mungu na maombi kwa jinsi ambavyo Roho Mtakatifu wa Mungu anatuongoza na amekusudia iwe. Amen. Ninayesema nawe ni Mama El wa Jesus is the Way. Kwa moyo wa unyenyekevu kabisa na kukaribisha katika ibada hii, na imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake ambalo latosha kukuokoa. Thamani yako inapimwa na msalaba wa Yesu, haipimwi na mwanadamu. Kwa hiyo mimi ni chombo tu. Imani yako yote weka kwa Mungu na kwenye neno lake, na Roho Mtakatifu wa Mungu apate kufungua masikio yetu na mioyo yetu aiweke unyenyekevu katika kulipokea neno la Mungu, kwa maana neno la Mungu linaokoa, na kuelewa kwetu ndipo kufunguliwa kwetu, ndipo kutoka kwetu, ndipo kupata hatua nyingine zaidi kwenda utukufu hadi utukufu, imani hata imani. Amen. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tafungua ibada hii kwa maombi. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ninakushukuru Bwana kwa kutupa tena nafasi. Hakika Baba yetu wa mbinguni umetupa nafasi. Sante kwa neema yako ambayo Bwana imetukusanyisha tena. Na sisi tumekiri na tunaendelea kukiri kwa jina lako Yesu tumekusanyika. Sante kwa maana uko katikati yetu. Roho Mtakatifu wa Mungu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo umelikusudia juu ya kanisa lako Bwana. Lipate kuokoa, lipate kuisha, lipate kufungua, lipate kutenda zaidi hata tunayoyawaza na tunayoyaomba. Baba, nasema asante katika jina la Bwana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu uliyenisimamisha katika nafasi hii kama mtumishi wako, mtumwa wako. Baba, nimesimama katika agano la damu yako takatifu, kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa uweza utokao juu. Baba, ninakusihi rehema zako na neema yako juu yangu mimi mtumishi wako na juu ya kanisa lako lote hili Bwana, kondoo wako hao Bwana. E Mungu, nakusihi rehema zako, msamaha wa damu yako ukapate kupita sasa. Popote tulipokosa, iwe ni kwa kujua kwa kutokujua, ikiwa mimi Bwana mtumwa wako au hawa kondoo wako Bwana, nakusihi rehema zako Bwana. Nakimbilia kiti cha rehema na neema. Kwa damu ya Yesu ninaingia na damu ya sadaka. Baba Mungu, nakusihi rehema zako na neema yako zipate kutuokoa katika jina la Yesu Kristo Mwokozi, mwana wa Mungu aliye hai. Rehema zako na neema yako Bwana zipate kutuokoa katika mahitaji yote. Damu ya Yesu Kristo ya agano jipya iliyomwagika ipate kutusafisha. Damu ya mwana kondoo wa Mungu asiyekuwa na hatia. Baba, nasema asante kwa msamaha huu, kwa kuwa kwako kuna msamaha ili jina lako liogopwe, na wewe ndiwe Mungu unayesamehe kwa ajili yako mwenyewe. Baba, asante kwa kutupa nafasi hii. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaichota damu yako takatifu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye mioyo yetu, roho zetu, nafsi zetu, akili, fahamu zetu. Ninamwagia Biblia zetu damu ya Yesu na kuzinyunyizia damu ya Yesu masikio yetu ya ndani na ya nje, na macho yetu Baba ninayamwagia damu ya Yesu na kuyanyunyizia damu ya Yesu, tupate kuona vile ambavyo umetukusudia. Damu yako Yesu ikaondoe magamba, tupate kulisikia neno lako na kuona kusudi lako ndani ya neno lako. Sante Bwana, kwa kuwa Bwana wewe Mungu ni mwema na fadhili zako ni za milele. Ninaifunika ibada hii kwa damu ya Yesu Kristo ya agano jipya, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kila mamlaka zote za giza, nguvu za giza, ufalme wa giza, majeshi ya mapepo mabaya, mapepo machafu katika ulimwengu wa kiroho, shetani Lucifer na mawakala wake wote, wanapoiangalia ibada hii Bwana Yesu, wakakuone wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wakaione damu yako takatifu ya agano jipya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Mungu, Roho Mtakatifu wa Mungu, kalithibitishe neno lako sawa sawa na ahadi yako, na yoyote au mamlaka yoyote iliyojipanga kuzuia kusudi la Mungu juu ya ibada hii, nami ninaitamkia kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu, imeshindwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, ufalme wako ukasimame, ufalme wako Mungu uliye hai, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa baba yetu Yesu Kristo, ufalme wako uje hapa duniani kama huko mbinguni.
Kwa jina la Yesu, na mapenzi yako Baba yapate kusimama katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Asante Yesu kwa neno lako lililo tayari kuponya, kuokoa, kufungua moto la wenye kuteketeza kila pando na kung'oa kila pando ambalo kulipanda wewe Bwana, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Libarikiwe jina lako Yesu na lihimidiwe. Sante Bwana, nijalie mtumishi wako kusimama kwa ujasiri wote katika Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu imekuwa. Amen. Bwana Yesu apate kupewa sifa. Na ujumbe ambao Mungu Baba ameuachilia katikati yetu unasema ya kwamba Mungu wa mbinguni anatutaka tumpe heshima yake. Amen. Na kuelewa kwako ndio kufunguliwa kwako, na ndio kuwa wewe msaada kwa wengine pia. Somo linasema ya kwamba Mungu wa mbinguni anatutaka tumpe heshima yake. Kwa hiyo wapendwa, yatupasa kumheshimu Mungu zaidi ya watu, zaidi ya hali na zaidi ya vitu. Amen. Yatupasa kumheshimu Mungu zaidi ya watu, zaidi ya hali na zaidi ya vitu, kwa sababu Mungu wa mbinguni anatutaka tumpe heshima yake. Analitaka kanisa lake limpe heshima yake. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nitasoma neno la Mungu katika Malaki 1 mstari wa 6. Malaki 1 mstari wa 6, neno la Mungu linatuambia, mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, asema Bwana, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiko wapi? Yaani kumcha yeye kuko wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi. Nitarudia tena kusoma. Hili ni neno la Mungu na maneno haya yanatoka kwenye kinywa cha Mungu. Anatuuliza sisi, anakuuliza wewe. Jitafakari kwa binafsi. Amen. Mwana humheshimu baba yake. Hii ni Malaki 1:6. Mwana humheshimu baba yake na mtumishi humcha bwana wake. Basi kama mimi baba yenu, heshima yangu iko wapi? Mungu anasema kama yeye ni baba yako, heshima yake iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kiko wapi? Yaani hofu yake iko wapi? Hofu ya kumcha Mungu ndani yetu sisi iko wapi? Anauliza. Alafu neno la Mungu linasema Bwana wa majeshi awauliza ninyi, yani anatuuliza sisi. Na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana. Nitakwenda kuelezea kwa kadri Roho wa Mungu anavyoniongoza kuelezea. Kwa ufupi, Mungu Baba, yeye kama Baba anadai heshima yake kwetu. Kwa ufupi neno hili, Mungu anadai heshima yake kwetu. Yaani anadai uchaji wake kwetu. Yaani anadai hofu yake kwetu. Ameona ya kwamba wanadamu hofu yake haipo kabisa, imepungua au haipo kabisa. Kumcha Mungu kumepungua au hakupo kabisa. Sikiliza. Kumheshimu Mungu ndio kumcha Mungu. Kumheshimu Mungu ndio kuwa na hofu na Mungu. Na hapa ninamuongelea Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu aliyeumba mbingu na nchi. Siongelei miungu, ninamuongelea Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye ndiye Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo aliyemtuma kwetu. Huyo ndiye yatupasa kumwamini. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa nimekwambia kumheshimu Mungu maana yake ni kumcha Mungu na kuwa na hofu ya Mungu. Na ulokole wetu utakuwa ni bure. Kuokoka kwetu kutakuwa ni bure. Utakuwa ni bure kwetu kama hatutofikia hatua ya kumheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa sababu nitakupa kwa sababu hatutaziona baraka za Mungu ikiwa hatutafikia kiwango cha kumheshimu Mungu. Hatutaziona nguvu za Mungu. Tutakuwa tu tunamsoma Mungu wa kwenye kitabu, lakini kudhihirika kwenye maisha yetu Tutakuwa tunamuona Mungu kwenye Biblia, lakini kudhihirika kwenye maisha yetu, kwenye nyumba zetu, kwenye kizazi chetu, kwenye mataifa yetu, itakuwa hadhiriki, kwa sababu heshima yake anauliza iko wapi? Kwa hiyo ulokole wetu utakuwa ni bure kama hatutofikia hatua ya kumheshimu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Hatutoziona nguvu za Mungu, hatutomuona Mungu kwa kiwango alichotukusudia tumuone, kwa sababu kiwango cha Mungu ni cha juu sana sisi kumuona, sisi kumshuhudia matendo yake, sisi tuliomwamini Yesu, sisi tuliokombolewa kwa damu ya Yesu. Lakini ni lazima tuwe na hofu na Mungu, tusimzoelee Mungu. Hatutaleta mabadiliko yoyote kwenye jamii kama hatutofikia kiwango cha kuwa na hofu ya Mungu. Na hii yote ni kwa sababu huyu Mungu tunayesema ni baba yetu, tumekosa kumheshimu, tumemzoea sana, hatuogopi kumkosea, na hii inamsikitisha Mungu sana sana. Na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie, na kwa neno hili atufungue katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mfano, kanisa la sasa, mtoto wa Mungu wa sasa, kanisa limefikia kiwango mtu anasikiliza neno la Mungu au mtu anasali huku anachati na simu, na wala dhamiri ya huyu mtu haishtuki. Hofu ya Mungu imekata kabisa. Au mfano mwingine tu tunauona, madhabahu siku hizi imekuwa ni sehemu ya majibizano. Madhabahu ya Mungu imekuwa ni sehemu ya mipasho, imekuwa sehemu ya majibizano, imekuwa sehemu ya watu kujiinua. Hofu ya Mungu iko wapi wapendwa? Heshima ya Mungu iko wapi? Anayeuliza ni Mungu katika Malaki 1:6. Mfano mwingine, sisi kama kanisa tumefikia kiwango hata mtu akimkosea Mungu hatui na mzigo wa kumwombea yule mtu tena. Hatumwombei yule mtu rehema, awe ni mtumishi awe ni mtu wa kawaida. Hatui na ule mzigo wa kuomba rehema. Ule upendo Mungu aliyousema, upendo wa kupendana, haupo tena. Badala yake watu, kanisa ndio linakuwa la kwanza kumsema yule mtu, kufurahia maanguko yake. Maanguko ya mtoto wa Mungu unayafurahia. Heshima ya Mungu iko wapi? Mungu anauliza heshima yake iko wapi? Sasa mwenye kanisa anatuuliza iko wapi heshima yake anayoitarajia kwetu? Na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana. Mpendwa mtoto wa Mungu, ninajua kuna mengi unayatamani Mungu akubarikie, na kuna mengi unatamani Mungu akutendee maishani mwako, na Mungu Baba yuko tayari kuyafanya. Lakini nipo hapa leo kukwambia kipimo cha Mungu kukubariki na kukutendea unayoyatamani ni hofu yako juu yake, ni heshima yako juu yake. Unamheshimu Mungu kwa kiwango gani? Mungu anasubiri umtambue yeye kama Mungu wako, yeye kama baba yako, yeye kama Bwana wako, umpe yeye heshima anayostahili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndio maana hili neno katika Walaki 1:6 anasema hata mwana humheshimu baba yake na mtumishi anamcha bwana wake. Basi kama mimi ni baba yenu, heshima yangu iko wapi? Na kama mimi ni bwana wenu, kicho changu kunicha mimi kuko wapi? Bwana wa majeshi awauliza ninyi. Sasa kila mmoja wetu ajitafakari. Neno hili kupe kujitafakari. Unamheshimu Mungu kwa kiwango gani? Sasa na hii siyo habari ya cheo chako kanisani, au hii siyo habari ya kwenda kwako kanisani na mahudhurio yako ya kanisani, kwa sababu unaweza ukawa na cheo kanisani na ukapewa majina yote na kutumika kanisani vizuri tu, lakini usiwe na hofu ya Mungu, usiwe unamcha Mungu, usimheshimu Mungu. Mfano, unaweza ukawa hata na jina la askofu, una jina la mchungaji, una jina la mtumishi, lakini ukawa huna hofu ya Mungu. Unaweza ukawa muimbaji wa kwaya mzuri tu, lakini huna hofu ya Mungu. Unaweza ukawa mwendaji mzuri wa kanisani, muhudhuriaji mzuri wa ibada, lakini huna hofu ya Mungu.
Yani haumchi Mungu. Yani mawazo yako, maneno yako, matendo yako hayampi Mungu utukufu kabisa. Maneno yako, mawazo yako, matendo yako yako mbali kabisa na Mungu. Umefikia hatua umeanza kukubaliana na dhambi, umeanza kukubaliana na uovu, umeanza kukubaliana na ubaya, wala hauuchukii. Umefikia hatua dhamira yako haioni shida kufanya mabaya. Huna ujasiri wa kusema hapana kwenye mambo ambayo hayampendezi Mungu, na huna ujasiri wa kusema ndio kwenye yale ambayo yanampendeza Mungu. Na zaidi ya yote, hata yale yasiyompendeza Mungu huna tena hata ujasiri wa kuyakemea, kwa sababu wewe mwenyewe unayafanya. Na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana. Na unaona ni sawa kabisa, yani dhamira yako imekufa, haina tena hofu ya Mungu. Na Roho Mtakatifu atusaidie sana. Labda niseme ushuhuda huu ambao utakuinua wewe. Nilipita katika pito hili ninalokuambia, nilipita. Na katika kupita kwangu Mungu akaniokoa kwa neema yake. Amen. Nilipita nikajikwaa katika hayo ninayokuambia, lakini neema ya Mungu ilinifuata ikanifundisha. Na katika Mungu kunifundisha akaniambia niwaimarishe na wengine, niwaimarishe na kanisa lake. Sasa nimesema hivi ili uone mimi kama mtumishi wa Mungu nilipita, nilijikwaa, lakini ashukuriwe Mungu ambaye hakuniacha nianguke na kuishia chini. Mungu akaninyanyua, akanisimamisha, akaniambia, mwanangu, nimekusimamisha, nimekunyanyua, nimekusaidia, na wewe wafundishe, tengeneza barabara wengine wapate kupita. Na ndio maana leo niko hapa kukwambia hili neno kwa ujasiri ya kwamba kuna mengi unayatamani, kuna mengi unataka Mungu ayakufanyie. Na ni kweli kabisa Mungu ni wa rehema na anataka kukufanyia na ameahidi kukufanyia, lakini kipimo cha wewe kufika hapo ni hofu ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana wapendwa. Na ni maombi yangu usijikwae kama mimi nilivyojikwaa. Neno hili likusafishie njia. Na kama ulikuwa umejikwaa umeanguka, neno hili likuinue. Rehema za Mungu zilizopo kwenye neno lake likuinue. Neema ya Mungu ikuinue. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na ndivyo itakavyokuwa katika jina la Yesu. Mithali 8 mstari wa 13, neno la Mungu linatuambia katika Mithali 8 mstari wa 13, kumcha Bwana, yani kuwa na hofu ya Mungu, ni kuchukia uovu, kuchukia kiburi, kuchukia majivuno na njia mbovu, na kinywa cha ukaidi ukichukie. Haleluya, tuko pamoja. Maneno yako yawe hana hofu ya Mungu, ikiwezekana nyamaza. Amen. Matendo yako, mawazo yako yawe na hofu ya Mungu. Usijiinue, usiwe na kiburi, uchukie majivuno, uchukie kiburi, uchukie uovu, uchukie dhambi. Hapo ndipo utasema hofu ya Mungu imeanza kuingia ndani yako. Na Roho Mtakatifu atusaidie sana. Sasa kama mwalimu wa neno la Mungu kwa msaada wa Roho Mtakatifu, utajuaje? Nataka nikufundishe utajuaje umeanza kumheshimu Mungu. Utajuaje umeanza kuwa na hofu ya Mungu au kumcha Mungu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unajua mambo mengi, mapigo mengi yatazuiliwa kwa wewe kuamua kumcha Mungu, kusimama na kuamua kumtii Mungu. Wanasema ni heri tiba, si ndio? Ni heri kinga kuliko tiba. Yaani ni heri ujikinge kuliko kusubiri upate magonjwa alafu uanze tena tiba. Process inakuwa ni ndefu. Kwa hiyo amua leo. Utajuaje umeanza kumheshimu Mungu na kuwa na hofu ya Mungu na kumcha Mungu? Sikiliza mtoto wa Mungu. Ni pale, sema ni pale. Ni pale Mungu na neno lake ndiyo wanakuwa na maamuzi ya mwisho katika maisha yako.
Mungu na neno lake ndio wanakuwa na maamuzi ya mwisho juu ya maisha yako, bila kujali mazingira, bila kujali hali unayoipitia, bila kujali mazingira unayopitia, bila kujali watu, bila kujali vitu. Yaani haijalishi ni nani kasema, nitakipima kile kilichosemwa na neno la Mungu. Yaani haijalishi hali na mazingira ninayoyapitia, nitaangalia neno la Mungu linaniambia nini juu ya hali hii ninayoipitia. Yaani haijalishi ni mwanadamu gani ananisukuma kufanya hichi kitu, nitaangalia Mungu anasemaje kwanza kabla sijaingia kwenye huo msukumo wa kufanya hicho kitu. Na Roho Mtakatifu atusaidie sana. Yaani haijalishi mwili wangu unatamani nini, hichi kitu kama ni kinyume na neno la Mungu nitajizuia, sitafanya. Kwa ufupi, kumcha Mungu ikifikia kwenye swala la kumtii Mungu, uko tayari kwa lolote, haujali utakachopoteza. Haleluya, haleluya. Kiwe ni kitu ambacho kitakufanya umkosee Mungu, uko tayari kukipoteza, lakini heshima yako kwa Mungu iko pale, basi ukipoteze, basi kiondoke tu. Kama ni mwanadamu ambaye anakufanya umkosee Mungu, basi aende, lakini heshima yangu kwa Mungu ibaki pale pale. Bwana Yesu apewe sifa sana, na Roho Mtakatifu wa Mungu atusaidie sana. Kama ni mazingira, basi nitayapima na neno la Mungu haya mazingira ninayo yapitia. Sasa jiulize na neno hili leo likuponye. Je, ni nani ana maamuzi ya mwisho kwenye maisha yako? Kwenye kila uamuzi wako, ni nani ana uamuzi wa mwisho? Je, ni nani ana maamuzi ya kila hatua unayotaka kuichukua? Unataka kuchukua hatua fulani, nani ana maamuzi? Ni neno la Mungu? Ni Mungu na neno lake? Au ni mazingira? Au ni vitu? Au ni mwanadamu? Pima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Maana yake unaanza kumfikiria kwanza Mungu au kumfikiria mtu au kujifikiria wewe mwenyewe. Yaani kufikiria tamaa yako wewe mwenyewe kwamba niikidhi tamaa yangu, hata kama nikimkosea Mungu, lakini tamaa yangu nimeikidhi. Au unamfikiria Mungu kwanza kwamba hichi kitu nikifanya nitafarakana na Mungu, uwepo wa Mungu utapungua. Au kufikiria mazingira au kufikiria hali unayoipitia. Unaanza kufikiria nini katika hatua unaotaka kuichukua au hatua uliokwisha ichukua. Jitafakari, ulianza kufikiria nini? Bwana Yesu apewe sifa sana. Na Roho Mtakatifu wa Mungu akusaidie usijikwae, kama nilivyokuambia na kuombea usijikwae kama mimi nilivyojikwaa. Usianguke, na kama ulikuwa umeanguka usimame kwa jina la Yesu. Na kama ulikuwa kuna hatua unataka kufanya, pima kwa neno hili. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mfano, ukiona mfano tu, natoa mfano, kuna mifano mingi na mambo mengi. Pima kila mazingira ya maisha yako, ujitafakari, ujipime. Mfano, ukiona hali unayoipitia imekubana, unapita kwenye hali ngumu hadi inakufikisha kwenye kuiba au kupokea rushwa, ujue haujaanza kumhofu Mungu, hujaanza kumheshimu Mungu bado. Mfano mwingine, ukiona kwa sababu ya mtu au kwa sababu ya kumtii mtu umefikia hali ya kwenda kinyume na neno la Mungu, bado ujue huna hofu ya Mungu, bado haumheshimu Mungu. Hata kama unasema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu apewe sifa sana, hata kama unatumika bado. Kwa hiyo ukiona uko tayari kumtii mwanadamu kuliko kumtii Mungu, bado huna hofu ya Mungu, bado hujaanza kumcha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mfano mwingine, ulimwomba Mungu sana, mfano kwa habari ya kazi, ndoa, mtoto, chochote ulichokuwa umemwomba Mungu, na Mungu kwa uaminifu wake akakupatia hicho kitu. Lakini baada ya we Mungu kukupa hicho kitu, hauna muda tena na Mungu. Ile spidi yako ya kumtafuta Mungu imepungua. Uko busy. Mungu kila anapokutafuta hakuoni kwenye nafasi yako.
Kama vile Adam na Eve walivyokabidhiwa bustani na kila kitu kilikuwemo humo. Baadaye Mungu anawatafuta kwenye nafasi, anawaambia mko wapi? Hawapo. Sasa ukiona ulimuomba Mungu kitu na Mungu akakupa kile kitu, lakini baada ya kupokea kile kitu umekuwa busy, huna tena muda na Mungu, ujue hujaanza bado kumheshimu Mungu. Na ndio maana neno la Mungu linasema mheshimu Mungu kwa mali zako. Tutalisoma hili neno, nafikiri ni Mithali 3 ule mstari wa 9, anasema mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi. Mheshimu Bwana kwa utajiri wako, mheshimu Bwana kwa kile alichokupa. Ulimuomba akakupa, basi katika hicho mheshimu, sio kitu hicho tena kikufanye uwe mbali na Mungu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa hiyo jitafakari, je, umefikia hatua za maisha yako? Je, umefikia hatua za maisha yako umeweka kwenye vitu, kwenye watu, au kwenye hali, au kwenye mazingira, au bado maisha yako yako mikononi mwa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa sana. Mithali 3 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, huyu ni Mungu anatuambia, usiwe mwenye hekima machoni pako, bali mche Bwana ukajiepushe na uovu. Mche Bwana, uwe na hofu na Mungu, usiwe mwenye hekima machoni pako, usijione unajua sana, bali uwe na hofu na Mungu ukajiepushe na uovu. Hofu ya Mungu ndio itakao kufanya kusema hapana mahali ambapo unatakiwa kusema hapana, na kusema ndio mahali ambapo unatakiwa kusema ndio. Na neno la Mungu linasema, nayo itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako, uzima utakufuata. Amen. Kustawi kutakufuata kwa sababu hujawa na hekima machoni pako, umeamua kumcha Mungu. Hata kama dunia na waliokuzunguka watakuona wewe ni mjinga, watakuona wewe ni mshamba kwa kumcha Mungu, ni heri kumpendezesha Mungu kuliko kuwapendezesha wanadamu, kwa sababu it's just a matter of time, itakuja kujulikana tu. Ni kiasi cha muda tu. Mungu atakuinua, Mungu atakusimamisha. Na ndio maana neno la Mungu linasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, atawakweza kwa wakati wake. Mungu atakukweza, usikate tamaa, usikate tamaa, na Mungu akusaidie usije ukajikwaa katika hili jiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitasoma Mithali 22 mstari wa 4 na kwenda kumaliza. Mithali 22 mstari wa 4, neno la Mungu linasema thawabu ya unyenyekevu. Hebu tuseme wote, thawabu ya unyenyekevu ambayo ni kumcha Mungu ni utajiri na heshima, nayo ni uzima. Haya yote yatakufuata ikiwa umeshuka, umelisikia neno la Mungu, limekuongezea imani, limekupa imani ya unyenyekevu, thawabu ya unyenyekevu. Kumbe kumcha Mungu, kuwa na hofu ya Mungu ni hatua ya unyenyekevu, na hii hatua ya unyenyekevu ina zawadi, na hii zawadi inatoka kwa Mungu, na hii zawadi ni utajiri. Amen. Ni heshima, utaheshimiwa, nayo pia ni uzima. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na nitamalizia na Mithali 1 mstari wa 33. Neno la Mungu linasema, huyu ni Bwana anasema, asema Bwana, bali kila anisikilizaye atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Bali kila amsikilizaye Mungu, huyu Bwana asema hivi, bali kila anisikilizaye, yani anayemsikiliza Mungu, sio kumsikiliza Mama El, bali kila anisikilizaye, asema Bwana, atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya. Hivi unajua kukosa utulivu kwako na kuwa na uoga wa maisha ulio nao, huo uoga wa maisha ulio nao ni kwa sababu umeacha kumheshimu Mungu, ni kwa sababu umeacha kumhofu Mungu, ni kwa sababu umeacha kumtii Mungu, haumchi Mungu tena, na dhamira yako imekufa, haikushuhudii tena. Leo neno hili likufufue, neno hili likupe uzima, neno hili kutoe kwenye hilo shimo katika jina kuu la Bwana Yesu. Na wote tuseme amen. Amen.
Umelisikia neno la Mungu. Wewe ndio unayejua ulipopita, unapopita na unapotaka kupita na hatua unaotaka kuichukua. Kwa hiyo nakupa nafasi hii. Nafasi hii. Mwambie Baba, asante kwa kunisikizisha neno lako, kwa maana limekuja kuniokoa. Ninakuomba unipe neema ya kukutii. Mwambie Bwana, ninakuomba unisaidie, nia ninayo, nakuomba unisaidie kwa Roho wako Mtakatifu na kwa neno hili ulionifunulia, nisimamishe tena. Mwambie Mungu, mwambie Baba, ulipokwama mwambie akurehemu. Kuna mahali uliwasikiliza wanadamu badala ya kumsikiliza Mungu. Omba rehema kwa Mungu. Kuna mahali uliona kabisa mazingira yalikukusukuma, hali ilikusukuma mpaka ukamkosea Mungu. Unalijua kabisa neno la Mungu linakuambia kitu fulani, lakini mazingira yalikubana. Mwambie Mungu akurehemu. Kuna mahali ulikutana na vitu vikakujaribu mpaka ukaacha kumtii Mungu. Muombe, mwambie Baba unirehemu. Baba, katika jina la Bwana Yesu, shika kwenye moyo wako, mwambie Baba akurehemu. E Mungu, nasema asante kwa ajili ya neno lako. Nimelisema neno lako kama ulivyonituma Bwana. Nakushukuru Mungu uliyeniinua mimi na kunitoa kwenye mavumbi, ukanitoa kwenye mashimo, ukanisimamisha, ukanifundisha, ukanibana, ukanifundisha Bwana. Ukaniambia niwafundishe na kanisa lako hili Bwana. Nami Baba nimekubali, nimelifundisha kanisa lako Bwana. Kila aliyesikia neno hili Bwana, ninakuomba Mungu kwa wingi wa huruma na rehema zako ukamrehemu Bwana. Na ninakuomba Baba kwa uaminifu wa neno lako asibaki kama alivyo, bali hatua zake Bwana zikaanze kuongozwa na we Bwana. Na kila mwenye kiu ya kulicha jina lako na hofu yako Bwana, usimwache Bwana, usimwache Mungu uliyeniinua mimi, Mungu uliyenisaidia, ukawasaidie na kanisa lako ha Bwana, ukalisaidie kondoo wako ha Bwana. Rehema zako na neema yako juu yao, msamaha wa damu yako Yesu juu yao. Roho Mtakatifu wa Bwana, pita na nguvu zako na uweza wako, na kila pando asilolipanda Baba, kama ilivyoandikwa katika neno lako litang'olewa. Mkono wako ukanyooke, Roho Mtakatifu wa Mungu, mkono wako unyooshwe juu yao sasa. Mapando yote ambayo sio ya Mungu yakang'oke, ukayang'oe kwa mkono wako wenye nguvu, kwa jina la Yesu Kristo. Na ninawatenga nayo mapando kwa damu ya Yesu. Ninawafunika watoto wako kwa damu yako takatifu. Finyanga Roho Mtakatifu, finyanga, tufinyange. Tulipoharibika tufinyange tena Bwana. Tulipoharibika tufinyange tena, kwa maana wewe ndiwe Bwana unayefinyanga. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu wa Mungu tufinyange. Roho Mtakatifu wa Bwana tusimamishe tena. Roho Mtakatifu wa Bwana tupe hatua nyingine tena, kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu. Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi. Tulipoharibika unatufinyanga tena, unatufinyanga tena, unatufinyanga tena, unatufinyanga tena. Jinsi upendavyo wewe, ndivyo ulivyo Yesu, ndivyo ulivyo Bwana. Wewe ni mfinyanzi. Tulipoharibika unatufinyanga tena, unatufinyanga tena, unatufinyanga tena, unatufinyanga tena. Jinsi upendavyo wewe, unaweza, unaweza Bwana Yesu, unaweza Roho wa Mungu, unaweza Baba yetu, unaweza. Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Bwana Yesu unaweza, unaweza. Bwana Yesu unaweza, Roho wa Mungu unaweza, Baba yetu unaweza. Hakuna jambo lililo gumu La kukushinda Bwana Yesu. Asante Bwana Yesu kwa kuwa unaweza. Asante Bwana kwa kulifinyanga kanisa lako. Asante Bwana kwa kuwa umetenda. Asante Bwana kwa kuwa umefuta machozi. Asante Bwana kwa kuwa unatufundisha tena hofu yako na unaijaza hofu yako ndani yetu. Asante Bwana kwa kutupa neema ya kusimama tena. Kwa jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba kwa imani na kupokea. Amen. Amen. Mungu akubariki sana na damu ya Yesu Kristo ikufunike. Na Roho Mtakatifu wa Mungu akikupa kibali, Mungu akikupa kibali, karibu tujifunze neno la Mungu kupitia namba hizi: jumlisha 255 718 293144, na namba nyingine ni jumlisha 255 784 625048. Damu ya Yesu ikufunike. Amen.